Nini kinafanya nguvu za giza zipate nafasi kwa mtu? Nini kinafanya shetani apate nafasi kwenye maisha ya mtu, kwenye biashara ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye chochote unachokifanya? Nini kinafanya? Now, ninakupa kama vitu vinne vitatu hivi ambavyo vinafanya hizo nguvu za giza ziendelee kuoperate ama zifanye kazi kwenye maisha. Siku zote giza huita giza na nuru huita nuru. My father Prophet David Richard anasemaga kina huita kina. Listen, kina huita kina, fedha huita fedha, lakini umaskini huita umaskini. Hakunaga nguvu inayomzidi Mungu ili iweze kuoperate siku zote. Mungu ana nguvu sana kiasi kwamba ukimbeba huyo Mungu, giza linakuwaga linakimbia lenyewe. Eliya, nataka nikueleze hichi kitu. Watu wengi wanasema kwamba nilienda kwenye madhabahu fulani, nilienda kwenye madhabahu fulani, nilipofika kwenye ile madhabahu, ile madhabahu ikala nyota yangu. Issue sio madhabahu, issue ni wewe. Kuna changamoto ipo kwako kwa sababu hujabeba nuru, umebeba giza. Kwa hiyo giza linaanza kuassume kwamba limeliwa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Mungu, Mungu ana kawaida ya kuua miungu mingine. Yaani ukiwa na Mungu halisi ana kawaida ya kumeza vimiungu vidogo vidogo. If you don't believe me, kamuuliza Eliya. Eliya anafika mahali manabii wa Baali ni manabii wamekuja mbele zake. Eliya anasema kama Baali ni Mungu, mwiteni aje ateketeze hii sadaka, na kama Mungu wangu ni Mungu, basi moto ushuke uje ulambe hii sadaka. It is a competition. Gods. Gods. Belouza vraida hiskavaraida baya. Wakati mwingine Eliya akawa anakimbizana na Yezebeli huku na huku na huku na huku, akachoka, akasema Mungu, naomba uniue, naomba uniue. Angalia Mungu ambavyo hapendagi watu kukiri udhaifu na kushindwa. Mungu anamtuma kunguru, anampa kipande cha mkate. Sasa wewe kula, chukua mkate huu kula, safari yako ni ndefu. Kwa sababu gani? Kuna kazi nahitaji uimalize, usiishie njiani. So Mungu wetu sio Mungu wa kuishia njiani. Mungu wetu ni Mungu ambaye akikutana na giza, giza linakimbia. Issue ni how we set our mindset about God. Unaniambiaje kwamba wewe ni mtu mwenye nuru na umefika kwenye madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya giza ikachukua nyota yako, ikachukua vitu vyako? Manake wewe una shida. Issue sio madhabahu, lakini wewe ndio una shida, kwa sababu huna kiwango cha nuru yenye nguvu ambayo inaweza ikaswalo miungu mingine yote. Yohana 1 mstari wa 4 inasema ndani yake yeye ndimo kulimokuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. So we come to realize that kwamba every time unapokuta umepata changamoto ni kwa sababu kiwango cha nuru ulionayo ni ndogo. Yesu kiwango cha nuru alionao kilimfanya alipoingia kuzimu, kuzimu ilitetemeka. Afu Yesu akafika akasema nipe funguo, give me the key. Alafu anachukua funguo anarudi. Yeye ni mbabe kwa sababu amebeba nuru ambayo hiyo nuru haiwezi kuzima, haiwezi kuzima hiyo nuru. So ukishaanza kuona biashara yako inazimwa na biashara ya mchawi, maana yake kuna kiwango cha nuru kwako ni kidogo. Now, nini kinapoteza nuru ndani ya mtu? Prayer life. Ukiwa huna maisha ya maombi, nuru lazima izime. Ukiwa hufuati maelekezo ya kimungu, nuru lazima izime. Ukiwa unadharau ibada, nuru lazima izime. Ukiwa unadharau instructions za men of God, nuru lazima izime. Now matatizo yakitokea, you come to complain, unakuja kulalamika kwa habari ya watu wa Mungu. Kiwango cha nuru ulionayo kitakimbiza roho zote ambazo ni roho chafu. Sabuni ikiingia kwenye nguo chafu, uchafu unaondoka, kwa sababu sabuni imebeba nguvu ya kuondoa uchafu. Unakuwaje mtu wa Mungu afu then unasema kwamba nyota yangu imechukuliwa? It means that wewe huna, you don't have light.
Hauna nguvu, hauna mwanga. Kuna vitu umevimiss, umemiss prayer life, umemiss maelekezo ya Mungu, umemiss what ibada za Mungu, umemiss pure heart, umemiss. But if you have those things, giza haliwezi kukushinda. I don't know if am I preaching or am I teaching, I don't know. Kipindi kile Musa, kwenye kitabu cha Hesabu, Musa, watu wakaanza kuumwa na nyoka. Mungu akamwambia Musa, sasa nao tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti, watu watakuwa wakimtazama yule nyoka wanapona. Sasa ufunuo haupo kwenye nyoka, ufunuo kwenye shaba. Remember, sifa ya shaba ni nini? Inatengenezwa tengenezwaje? Manake tengeneza nyoka mwenye thamani, mwenye iliyonolewa shaba. Unajua shaba inanolewa, shaba inasuguliwa, shaba inapita kwenye kashikashi nyingi mpaka ikomae ikae vizuri. So tengeneza kitu chenye ngumu zaidi, so that when they can see, watakapoiona wanapona. So when you see every trouble come upon you, it's because you don't have the enough power of God. God bless everybody. This is the son of Prophet David Richard, Mopower Elias. I bless you wherever you are. I want you to increase the power. I want you to increase the light of God upon your life, upon your business, upon your marriage. And I prophesy, you will win every battle that come upon you. You will win. Every power of darkness will never win you. Kila nguvu ya giza haitafanikiwa kwenye maisha yako. Kila nguvu ya kuzimu haitafanikiwa. Wachawi watakuja, watakutana na mwanga. Watakao kuja na uganga watakutana na mwanga. Malaika walioasi watakapokuja wanakutana na light ya Kristo Yesu. Chochote ambacho kinaenda kinyume na maisha yako, it will never win in the mighty name of Jesus. This is my prayer, and I decree and declare success over you. I decree and declare kuinuka tena kwenye maisha yako. I decree and declare kufanikiwa tena in your life. I decree and declare power and power and power and power. If I be the son of prophet, I command now wewe uanze kuwa na nuru tena. Now I began to command that you may go in the mighty name of Jesus. Shalom. God bless you. Mungu akubariki sana. This is Mopower Elias.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory, King of Kings. Take your glory.